Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasemaje? Anasema, man sabara ala sui khuluqi imraatihi a'tahu Allahu min al-ajri ma a'ta Ayyuba ala bala'ih. Angalia maneno makubwa haya. Mtume anasema yoyote mwenye kuvumilia tabia mbaya za mkewe, unajitahidi mke acheke lakini hacheki, unajitahidi, unajitahidi, ukitoka nyumbani unakuja na zawadi ili mke afurahi, lakini hafurahi. Unajitahidi umtoe auti ili abadilishe mawazo, mpendane, haelewi. Wewe ukavumilia. Man sabara ala sui khuluqi imraatihi a'tahu Allahu min al-ajri, Mungu atampa katika malipo ma a'ta Ayuba ala balae, kama malipo aliyompa Ayubu kwa sababu la balaa lilomkuta. Haitaki salawatu hiyo. Mwenye kuvumilia balaa, mwenye kuvumilia matatizo ya mke, mke anamuudhi lakini anavumilia. Amenunua kilo nzima ya nyama, ndani ya nyumba wako wawili, lakini wakati wa chakula anawekewa vipande viwili vya nyama. Sasa mke wangu kilo nzima imekwenda wapi? Ah, alikuja mama fulani hapa nikaona nimpe kwa sababu wao. Ah, mke wangu basi kipande kimoja ndio nile. Sasa haya sio utoe talaka Sheikh. Hapa Wazaramu tayari ni talaka tatu hizo za mpigo. La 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 la. Mtume anasema man sabara ala sui khuluqi imraatihi a'tahu Allahu min al-ajri ma a'ta Ayyuba ala bala'i. Thawabu utakazozipata ni thawabu kama zile alizozipata Ayubu. Baba ni mtu mwenye moyo wa huruma, ndiyo nafasi ya mume. Baba ni mgongo wa familia. Baba ni mtu wa subra na uvumilivu. Baba ndiyo tegemeo la familia. Baba ikhlasi yake ni ya kupituka mpaka. Baba ni mtu wa kutoa nasaha. Baba ni mtu wa kutengeneza nyumba, sio kuvunja nyumba. Baba ni yule anayesitiri yale mapungufu yote yaliyoko ndani ya nyumba.